Tuna imani.
Kwanza niwashukuru, naitwa Mahmoud Thabit Kombo, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Leo nimepata bahati kubwa sana ya kukaribishwa na ndugu zangu wana diaspora wa Italy katika hii sherehe adhimu walioifanya ya kuniaga mimi pamoja na familia yangu tukiwa tunaondoka rasmi na kuhama kwenye kituo hichi cha Roma kuelekea nchini Tanzania. Niwashukuru wana diaspora wa Italy, lakini naomba nichukue fursa hii pia kuwashukuru wana diaspora wote wa Tanzania waliokuwa nchi mbalimbali duniani. Salamu za dhati kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anawapenda wana diaspora wote, anawachukulia ni watoto wake, anawachukulia ni ndugu zake, anawachukulia na watoto wenu ni wajukuu zake kwa ujumla. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amejenga utamaduni mmoja mkubwa sana wa nchi zote anazotembelea duniani, huwa anaweka msisitizo maalum kukutana na wanadiaspora, ambapo wanadiaspora huwa wanazungumza naye na kubadilishana naye mawazo mbalimbali. Na katika kipindi chake amefanya mambo mengi sana kuhusiana na diaspora. La kwanza ni lile sera ya Wizara ya Mambo ya Nje ambayo aliirejesha kupata maoni ya wadau ama washiriki wakuu wote wa Tanzania, lakini kundi pekee lilopewa upendeleo maalum la kutoa maoni kwa upande wa wana diaspora ni kundi lao wana diaspora wa ulimwengu mzima. Lakini juu ya hilo kuna sheria ambayo hivi sasa iko katika kufanyiwa kazi. Imekwenda mara ya kwanza, imerejeshwa kwa sababu kulikuwa na sheria nyingine lazima zirekebishwe. Upande wa sheria ya ardhi, upande wa sheria ya mirathi kuweza kurithi, upande wa sheria ya uhamiaji, kwa sababu kundi la wanadiaspora lina mchanganyiko mkubwa sana. Wanadiaspora wamegawika kama makundi matatu makuu. Kuna wale wanadiaspora ambao wametoka nchini Tanzania kuhamia nchi za nje na kufanya kazi, kwenda kutafuta maisha na baadaye wanarudi nyumbani. Kuna wanadiaspora kundi la pili ambao wamehama nchini Tanzania kutokana na maisha yao na ulazimu wa maisha yao, imebidi waukane uraia wa Tanzania na kuchukua uraia wa nchi ambazo wapo, lakini bado ndani ya nyoyo zao na nafsi zao na upendo wao upo kwa sehemu ambayo wamezaliwa, nchi yao waliozaliwa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndani ya nafsi zao bado wanajihisi ni Watanzania, kundi la pili. Lakini kuna kundi la tatu ambao wao wameoana, aidha mwanamume ameoa raia wa nchi nyingine ama mwanamke wa Kitanzania ameolewa na raia wa nchi nyingine, wamepata kizazi. Kile kizazi kinakuwa pia na haki ya kuchagua uraia wanapofikia umri wa miaka 18. Kwa hiyo hilo ni kundi la tatu ambao pia wale waliokuwa wamerithi mali kutoka kwa wazazi wao wakiwa wameoana na raia wengine wa nchi ambazo wapo, nchi za nje, wale watoto wao watakuja kurithi. Kwa hiyo sheria hii imezingatia pia na watoto na wajukuu, yaani haijasimamia kwao tu wana diaspora, lakini imekwenda kwa watoto wao na imekwenda mpaka kwa wajukuu wao. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi wote, niwaombe wana diaspora wote, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawapenda sana na ndio maana amezingatia yote hayo katika kuirejesha sheria hiyo kufanyiwa kazi, na tunatarajia yote hayo yatakamilika pamoja na hizo sheria nyingine zilizoambatana nazo, na sheria hiyo itawasilishwa kwanza kwenye kamati ya Bunge, ambayo kamati hiyo watajadili na wao kutoa maoni yao na hatimaye kuwasilishwa bungeni na kupitishwa rasmi kama sheria ya hadhi maalum, na baada ya hapo wote wanaohusika watapata vitambulisho vya hadhi maalum. Kwa hiyo tuweni na uvumilivu, tuweni na subra, tustahamili wakati process hii inaendelea. Lakini niendelee kuwashukuru sana wanadiaspora hawa wa nchini Italia leo pamoja na ndugu zangu wa Bongo ughaibuni kwa kuandaa hafla hii pamoja na ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliokuwa hapa Roma kwa kuandaa hafla hii ya kuagana, na naamini mengi yatajitokeza mazuri kutokana na vikao mbalimbali ambavyo leo tumefanya vya kuagana, lakini mambo mbalimbali na sheria ikishapitishwa, basi wana diaspora wategemee mambo mazuri kutoka katika chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana.
Tuna imani na waziri. Oya, oya, oya. Tuna imani na Thabiti. Oya, oya.